Yaani siku zote usiwe mtu wa kulaumu tu, siku nyingine uwe mtu wa hongera hongera, au sio bana? Uwe mtu wa nini bwana makamu? Wa hongera hongera. Jamani, hongereni kwa hili, hongereni kwa hili. Lakini ingine, mwenyekiti wetu wa chama, tutakuwa na ugeni tarehe 2 mwezi wa 6 kwenye halmashauri yetu ya wilaya. Kwenye ugeni wa mwezi wa 6 tarehe 2 ni kuhusu FA. Kwa hiyo tutakuwa na wageni wengi sana. Tumepata nafasi ya kombe hili kufanyika hapa fainali, kombe la FA ambayo itakuwa inaitwa CRDB Federation, si ndio? Sasa unaona rais wa chama cha mpira Karia amekubali. Tulimuomba mimi na mkurugenzi tukiwa na makamu mwenyekiti, tumemuomba siku hiyo alipokuja uwanjani, tumeondoka mimi na makamu kwa niaba ya waheshimiwa, nikaona kuwaita wote itakuwa ni kazi, nikamuita makamu wangu, lakini nikamuita mkurugenzi, tukakutana na huyo rais wa chama cha mpira, tukamuomba, naomba tuletee hii fainali hapa. Kwa hiyo akakubali tuletee fainali, lakini tuletee fainali akasema sasa kuna mambo na sisi tufanye. Moja, tutengeneze majukwaa ya dharura upande wa mashariki, na hiyo zoezi limeanza kuanzia kesho na leo, zoezi hilo linaendelea. Kwa hiyo msikate tamaa sana, tuko vizuri, msione kama tumetulia, na fainali itafanyika hapa na waahidi hilo. Fainali itafanyika hapa. Kwenye kamati zetu za fedha tukasema fungu fulani dogo litangulie kuanza kukimbizana hapa, lakini mmoja katika mtu ambaye yuko mstari wa mbele kwenye hili, wa kwanza ni mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya anatusaidia sana, na mpaka hata saa hizi, hata leo ameita timu yake ikiwa ni pamoja na mimi pamoja na mkurugenzi, tumeenda ofisini kwake akisema, tunaanzaje? Tunaanza hivi, haya na mimi nashika hivi. Mkuu wa wilaya anasema na mimi nitaleta, tahakisha skaveta zinakuwepo, greda zinakuwepo kwa ajili, ameita wadau mbalimbali kutusaidia kwa ajili ya hii kombe la FA lisije likazorota hapo. Lakini kipekee mkuu wetu wa mkoa, yaani kwa kweli ndio jicho letu kwenye mkoa huu wa Manyara. Yule mama anatusaidia sana. Na aliposikia ile swala la fainali linafanyikia hapa, siku hiyo hiyo alituita mimi na mkurugenzi pia na makamu wangu, tukaenda kwenye ofisi yake mkuu wa mkoa pamoja na mkuu wa wilaya akamuita. Kwa hiyo maelekezo akayatoa kwa karibu sana. Amesema nisije nikasikia kombe hili halitafanyika hapa. Yaani yeye ametuagiza sisi, lakini pamoja na kutuagiza sisi, na yeye anaendelea kupambana na wadau mbalimbali kuhakikisha hii fainali, kuhakikisha wana Manyara wanapata raha, kuhakikisha wana eti Yanga, wana Simba. Sawa, Simba imetolewa, lakini inshallah sasa itabidi wana Yanga na Azam, na mimi siku hiyo nitakuwa Azam jamani, nitakuwa Azam kwa kweli, nitakuwa Azam na nitavaa jezi yangu ya Azam kuwasaidia Azam ili waweze kuwafunga Yanga, au sio bwana?